Tuongelee mkutano huu wa kuunganisha hizi taasisi zetu tatu ya BASATA, COSOTA na Bodi ya Filamu. Wewe umelipokeaje?
Mimi nafikiri nimelipokea vizuri. Na kwa nini nasema nimepokea vizuri? Ni kwamba tuchukulie mfano, ni kwamba labda baba yako anakaa Tunduru, mkoa wa Ruvuma, mama yako yuko Tabora, babu yako yuko Sumbawanga. Unapata shida jinsi ya kwenda kuwaangalia. Lakini hawa watu wote tuchukulie mfano wako Dar es Salaam, ina maana utapata urahisi wa kuwaangalia na pia hata kuwahudumia kama una uwezo. Bimaana mtu ukitaka huduma ya COSOTA, ukitaka huduma ya BASATA na ukitaka huduma ya bodi ya filamu unaikuta kwenye dirisha moja. Yaani hii kwanza itaondoa usumbufu, lakini pia muda na fedha itapunguza pia jinsi ya utumikaji wake.
Sasa wewe kama miongoni mwa wasanii wa kongwe katika tasnia ya filamu hapa nchini, unahisi changamoto ilikuwa ni nini hasa katika utendaji kazi wa hizi taasisi tatu hapo mwanzoni?
Changamoto ilikuwa mfumo. Mheshimiwa Waziri pale kasema tatizo liko kwenye mfumo. Kwa hiyo nina imani kwamba ule mfumo ukiwekwa sawa sawa, basi kila kitu kitakwenda sawa. Tuchukulie mfano gari yako ilikuwa inatumia diesel, pale mahali diesel hakuna, kuna petroli. Kwa hiyo inabidi kwamba ubadilishe mfumo mzima wa gari yako urudi kwenye mfumo wa petroli. Kwa hiyo inabidi turudi kwenye mfumo ule pale ili tuweze kuendelea. Mimi na imani kwamba kuanzia sasa tumenasuka hapa. Kimsingi ni kwamba kama hujasajiliwa, tuchukulie mfano gari yako hujaisajili, unapita barabara gani? Umenunua gari kutoka Ulaya, hujaisajili, miezi 6 imepita, mwaka, unafikiri utakubaliwa? Lazima usajiliwe ili uweze kufanya kazi kwa uhakika. Na huku tunakokwenda ndio itakapokuwa. Mtu ambaye hajasajiliwa sidhani kama atakuwa anaruhusiwa kufanya kazi.
Sawa mzee Muhogo Mchungu, mimi ningeomba kidogo tuongelee vipaumbele vyako labda kuelekea sasa, yani ni upi wito wako kwa serikali kuelekea huu muunganiko wa COSOTA, BASATA na Bodi ya Filamu?
Mimi naamini kwamba hapa tulipo sasa hivi tunaelekea kwenye mafanikio, kwa sababu naamini kwamba zile changamoto zilizokuwepo nyuma pale sasa hizi zitageuka kuwa fursa, tutakwenda mbele.
Sawa, je, imeonekana mwitikio wa wasanii wengi, mwitikio umekuwa ni mdogo sana kwa wasanii ukizingatia kwamba lengo kuu ni kuhakikisha tasnia yetu ya sanaa inasonga mbele, lakini mwitikio kwa wasanii umekuwa ni mdogo. Wewe hili unaliongeleaje kwa upande wako?
Mimi sisemi mdogo. Kwa nini sisemi mdogo? Nasema mkubwa. Kwa sababu watu waliokuja hapa mikutano mingine walikuwa watu wachache zaidi kuliko hao. Hao wasanii waliokuja leo ni wengi sana. Kwa hiyo ina maana kwamba watu saizi sasa wanaanza mawazo yao yanaanza kurudi kurejea kule kwenye tulikotoka, kwenye kazi nzuri na zenye manufaa kwa wasanii.
Sawa, sasa je, una wito gani sasa kwa serikali katika kuhakikisha tasnia yetu inasonga mbele?
Mimi naiomba serikali tu itimize ahadi zake na isimamie sheria, basi biashara imeisha.